Bana, Zuchu amefungukia ile ishu ya kipindi kile ya kumunfollow na kumblock wifi yake Esma Platnumz. Unakumbuka ilikuwa ni moja kati ya story hot kweli kweli, tulipambana nayo karibia mwezi mzima kama sio wiki mbili ama moja. Kwa namna fulani hivi kila kukicha kulikuwa na story juu ya Esma Platnumz na Zuchu, huku watu wengi sana wakisema Esma Platnumz alikuwa anampigia debe Aaliyah kwamba yeye ndo awe wifi, na tulikuwa tunamuona Aaliyah namna ambavyo ilivyokuwa karibu zaidi na ile familia, huku vita vingi sana vikipigwa juu ya Zuchu, na ndipo tukashuhudia Zuchu kwenye Instagram page yake akiwa amemunfollow Esma Platnumz na kumblock, na ilikuwa ni kipindi kile kile cha yale mambwanga kutokea. Kwa moja kwa moja watu wakafikiria huenda kuna bifu zito kati ya Esma Platnumz pamoja na Zuchu, na pengine Zuchu hakupendezwa na hayo ambayo amekuwa akiyafanya Esma Platnumz, kwa sababu tulimuona hata Zuchu pia amekacha kuhudhuria kwenye pati za familia, pati, yani alikuwa hahudhurii kabisa kabisa. Tulikuwa tunamuona Aaliyah anapokuwepo Zuchu hayupo, na vile ambavyo Zuchu alisema kwamba yeye hana ukaribu na Aaliyah kwa sasa. Kwa wengi sana walikuwa wanafikiria kwamba ile tofauti iliyopo kati ya Zuchu na Aaliyah ndio tofauti ama ni ugomvi ambao yeye Esma Platnumz kama wifi ameuingilia. Na tukashuhudia kuna kipindi pia hata yeye Esma Platnumz mwezi mmoja uliopita aliulizwa kuhusiana na hivyo kwamba yeye mara baada ya kushuhudia vile ambavyo Zuchu alivyomunfollow na kumblock yeye amejisikiaje ama nini. Kuna vitu ambavyo amevijibu, kama umevisahau nitakukumbusha, lakini hii hapa ni kubwa kuliko ambayo Zuchu amezungumzia kwa undani zaidi kuhusiana na ile issue ilivyotokea. Ni kama mwezi hivi umepita sasa. Zuchu katika interview yake ambayo amezungumzia masuala mengi, moja ya kitu ambacho ameulizwa pia ni kuhusiana na hili, kwa sababu unafahamu wengi pia walitamani kupata majibu ili kujua kwamba hapa kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Je, ni kweli kwa kile ambacho kilikuwa kinasemwa kwamba Esma Platnumz anamchukia Zuchu na alikuwa anatamani kumsogeza hata Mama Dangote upande wake, lakini Mama Dangote ametokea kumkubali zaidi Zuchu, unaelewa? Kwa ndo vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Sasa Zuchu amezungumza kuhusu kumunfollow Esma Platnumz na majibu yake ni kama yafuatayo, huku watu wengi sana wakimbeza na kumdhihaki kutokana na kitu ambacho amekijibu, wakidai kwamba ni uongo. Kile ambacho anakijua watu ni kile kile kwamba Zuchu alikasirika kwa sababu ya tabia Esma ama mambo ambayo alikuwa anamfanyia. Kwa kibinadamu tu aliona okay, sio shida, ili nisiweze kushuhudia yote yanayoendelea na kusemwa juu yako, basi ngoja ni kublock kabisa, ni kuunfollow na zaidi ni kublock kabisa, ili nisikuone kwa chochote kile. Lakini hapa Zuchu alichokijibu ni tofauti kabisa. Anakuambia kwamba akaunti yake yeye ilichezewa, yani akaunti yake Zuchu yeye ilichezewa na kujikuta kuna page, kuna akaunti ambazo automatically tu zilijitoa kwenye page yake, na haikuwa tu akaunti ya Esma Platnumz. Anatuambia hata kaka yake pia anasema akaunti yake ilikuwa inachezewa na wale hackers, yani wale mahackers, wale wadukuaji wanaitwa hivyo, yani wadukuaji. Kwa hiyo amejibu swala lililopelekea kumunfollow Esma Platnumz ni kwamba akaunti yake ilikuwa inachezewa. Yes, kwa hiyo wale wadukuaji walifanya hivyo vitu, na haikuwa tu kwa Esma bali ilikuwa hata kwa kaka yake ambaye amezaliwa naye tumbo moja, kwa mama yake, lakini pia hata akaunti ya Wasafi ile nayo pia iliondolewa, na hata kuna posti ambazo zilipungua, yani automatically tu alikuta posti zimejifuta kwenye page yake. Kwa anakuambia sio yeye, ila tu ni watu walilivalia njuga, kwa sababu yani can you imagine usiku huo huo ama wiki hilo hilo mambo yanazungumziwa kuwa ni mabaya, bifu kati ya Esma na Zuchu, alafu Zuchu mara papu kikafanyika kitu kama kile. Kwa akili tu ya kibinadamu ni lazima tu utafikiria huenda Zuchu amekasirika kutokana na hali yenyewe ilivyotokea katika muda ule ule uliosawia. Na Zuchu anakuambia aliamka tu akakuta peji ya Wasafi iko unfollowed. Yani alishtuka tu hivyo, yani akajikuta tu hivyo, yani kwamba peji haipo tena ile ya Wasafi, lakini pia kaka yake waliozaliwa tumbo moja, mama yake, na anakuambia yeye alikuwa anachezea Instagram. Anakuambia mara nyingi sana usiku yeye anakesha kwenye Instagram, huwa analala alfajiri saa 11. Sasa hapo ndo utaanza kusema Zuchu mchawi, Zuchu Freemason, kumbe mwenzenu analala saa 11, wewe saa 2 tu tayari ushajifunika shuka, Unalala. Yeye ni mtu ambaye analala asubuhi, anaamka mchana. Akiamka hapo ni kuhangaika na kazi mpaka tena alfajiri, yani ndo ratiba yake. Kwa mafanikio hayaji kwa kulala ndugu yangu. Anyway, anakwambia yeye alikuwa anachezea Instagram yake na ghafla tu akaona kuna picha ambazo zinapungua. Ikabidi ampigie simu technician wao wa hayo mambo hayo, kwamba unafahamu kampuni huwa ina mtu ambaye ikitokea tu mambo kimtandao hayajakaa poa, yeye anakuwa anayasolve. Kwa akampigia simu Kimu, anaitwa Kimu, akamueleza, akamwambia aiache kwa sababu unafahamu hizi akaunti kubwa ambazo ziko verified na blue tick, ukizichezea chezea sana sana unaweza kukutana na mambo ya ajabu. Kwa hiyo akaambiwa iache, kwa hiyo akafanya hivyo, akaambiwa iache asifanye chochote. Akafanya hivyo, kwa yule Kimu akaihangaikia. Akaja akamrudishia Zuchu akaunti yake majira ya saa 11. Unaona majira ya saa 11 alfajiri ambapo yeye ndo alikuwa ni muda wa kulala. Kwa hiyo hakufanya chochote kile wala hakuangalia chochote. Saa 7 mchana alipoamka ndo akakuja kukuta hizo story, akaja kukuta hizo story kwamba kila mtu anazungumzia Zuchu kumunfollow Esma Platnumz, kumblock Esma Platnumz. Stories zilikuwa hivyo. Yeye mwenyewe hata haelewi kwamba hawa watu wamejuaje kama mimi Zuchu hayupo kwangu. Unafahamu mara nyingi sana stories zikiwepo mabifu mabifu za mabifu mabifu, kuna watu ambao wanakaa kwenye akaunti zao hawa watu kuwawinda, kuangalia kwenye status ameposti nini, kuna kijembe, kuangalia je amemfollow, kuna tayari ameshamblock ama ni vipi. Yaani watu wanawinda. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa ni rahisi sana watu kugundua kwamba Esma Platnumz ameunfollowiwa kwenye akaunti yake Zuchu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo alikuwa anawaza sasa yeye afanye nini wakati huko mtandaoni kumewaka. Ajitetee vipi? Alichokifanya ni kuchill tu ili pressure ya watu ipungue, lakini anakuambia hakuna shida yoyote kati yake yeye na Esma Platnumz, na sio kwamba eti alimunfollow ama kumblock kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Na akasema kabisa hata sasa hivi naweza nikamfollow back, yaani naweza tena nikamrudia, hata nikimaliza interview naweza nikamfollow back ili muweze kujua kwamba hakuna shida yoyote. Sikuweza tu kumfollow back kwa kipindi hiko chote kwa sababu watu wanasema okay, kama uligundua kwamba account ilijitoa baada ya simu kutengenezwa ama kurudi sawa, kwa nini usifollow back sasa? Unaelewa? Lakini anakuambia mimi sina shida yoyote. Kwa hiyo hayo ndio vitu ambavyo ameweza kuvisema. Na tukirudi nyuma kwenye swali ambalo aliwahi kuulizwa Esma Platnumz juu ya Zuchu kumfollow na kumunblock, kumunfollow na kumunblock, yeye Esma alisema kwani kuna yani cha ajabu kipi? Yaani kwake aliona ni kawaida tu hata kama mimi nimeblokiwa. Kwa hiyo Esma Platnumz aliamini moja kwa moja kwamba Zuchu amenifanyia hivi kutokana na haya ambayo yanaendelea mtandaoni kwa sasa. Yaani aliamini hivyo. Na ndio maana hata majibu yake pia alienda huko huko. Anakuambia kwani cha ajabu ni kipi? Na blokiwa na mawifi kibao. Alijibu kitu kama hicho. Watu wakasema la, kumbe umeanzisha vita kwa wifi huyo pia. Kwa kumbe ni kweli ni wifi yako, unaelewa? Watu walisema hivyo kwamba yani alisema cha ajabu ni kipi? Mimi nablokiwa na mawifi kibao, itakuwa mfanyakazi. Umeona kwamba umesikia hiyo ni hela kwamba nitakosa, yani kwamba yeye kwamba akiniblock yeye mimi nitakosa hela, ama yangu yataendelea, yataacha kuendelea. Na alikiri kwamba hana ukaribu na Zuchu kihivyo. Kwa kwake hayo mambo ni ya kawaida kwa sababu si wa kwanza, yani Zuchu si wa kwanza kumblock Esma Platnumz. Hata wale wengine ambao walikuwa na date na Diamond Platnumz walishawahi kumfanyia hivyo. Visa vingi tulikuwa tunavishuhudia kati ya Esma na Hamisa Mobetto, kati ya Esma sijui na Zari, yani mengi sana. Ndio maana watu wengi sana wanasema shida haipo kwa Diamond bali shida iko kwa ndugu Esma pamoja na mama yake. Lakini sasa hivi tumemwona kama Esma Platnumz ndo mkorofi zaidi ya mama Dangote. Sio kwamba Dangote amekuwa ama ni vipi, umri nao kwa anaamua awe mpole, lakini vita anakuwa anaiendeleza huyu Esma Platnumz. Kwa hiyo ndo kitu ambacho amekijibu Zuchu kwamba ni hackers, wale wadukuaji ndo walifanya mambo yao kwenye akaunti yake na kujikuta baadhi ya page za watu wa karibu bana na zimechagua chagua, yani wale ndugu zake ku unfollow, yani kutaka tu ugomvi. Sasa kuna watu hawaamini, wanasema hivi kweli huyo hackers aangalie tu wale watu wako wa karibu, kwa nini asifanye randomly basi? Yani angalie tu walete Esma kaka yako Wasafi, na kwa nini am unfollow Esma? Ni yani kuna namna fulani watu wamekuwa hawaamini kabisa. Kuna wengine wanasema hata Esma unadhani ataamini hiki, kwa sababu kile ambacho alikuwa anakiamini ni kingine kabisa, kwamba wewe umeunfollow. Ndio maana alizungumza kwa habari ya kwamba hakuna cha ajabu, ameshazoea kwa sababu mawifi zake wengine huwa wanamblock kabisa, unaelewa? Yani kashai kublokiwa sana, kwa kwake hakuna cha ajabu. Wengi sana walicomment hapo wakasema haya sasa, haya tunataka tuone ukaribu wa dada wa bosi uwepo kama ulipokuwa ukianza safari ya mziki. Namwambia okay, kama hakuna shida basi Basi wekeni ukaribu, yani ukaribu uanze vile vile, unaona. Mwingine akaja akacomment akasema, unamjua Esma wewe, anachojua yeye umemunfollow tu, hayo mengine hayawezi kukusaidia. Yani anachokijua Esma Platnumz ni kwamba ulimunfollow na ulimblock. Kwa hizo sababu nyingine hizo hawezi kabisa kuzisikia wala haya, yani kabisa mengine hayawezi kukusaidia. Kwa hapo ni kama tu unajitetea wakati jambo tayari lishatokea, na Esma iko ndo kitu ambacho anakijua yeye. Mwingine wale comment hapa akasema, ai Zuchu usijipendekeze kwa huyo Esma, kwani ni lazima umfollow? Inakusaidia nini kwa career yako? Kwanza kaa kwa mipaka yako. Kwa hiyo aliamua tu kumshauri kwamba kwa kuwa Esma hana chochote anachokuongezea la kupunguzia, basi haina haja ya kumfollow back. Kama lilitokea lile, acha uendelee tu kuwa mbali na yeye. Mwingine akasema anajua kuongea uongo mkubwa mpaka akauweka kwa fensi kabisa, usiingiliwe. Inakuwaje unatumia uongo wa kufind that much? Yanamuona kama Zuchu ni muongo hivi kwa hayo ambayo ameyasema. Huyu anasema alafu humunfollow mtu, si maamuzi yako jamani. Hivyo unafahamu. Kwa wengi sana waliweza kucomment hapo, wengine wakimuona kwamba ni muongo, wengine wakimwambia baada ya kugundua hivyo, kwa nini usimfollow back kama si kitu cha kukitengeneza, unaelewa. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo jamani. Huyu ni Zuchu anakuambia hana shida yoyote na Esma, na sio kwamba alimunfollow la kumblock, ila tu account yake ilipata shida. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.